Ambayo Mungu anaweza akaiandaa mbele ya watesi wako. Kuna baraka na neema ambayo Mungu anaweza kuiandaa ili akuvushe. Kuna baraka na neema ambayo Mungu anaweza kuiandaa ili uweze kutembea. Kuna baraka na neema ambayo Mungu anaweza kuiandaa ili wewe utoke kwenye hiyo familia. Kuna baraka na neema ambayo Mungu anaweza kuiandaa ili wewe unyanyuliwe. Kuna baraka na neema ambayo Mungu anaweza kuiandaa ili wewe uweze kusafiri. Na kuna baraka na neema ambayo Mungu anaiandaa ili wewe uweze kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatufundisha jambo. Mwambie jirani yako kuna jambo tunataka tujadili sasa. Mwambie jirani yako kuna jambo, usimwone aibu. Mwambie kuna jambo tunataka tujadili sasa. Roho Mtakatifu anatuelekeza kwamba Yesu aliwalazimisha. Aliwalazimisha nani? Aliwalazimisha wale tenashara, wale mitume, ili waende kupanda chombo waelekee ng'ambo. Sijaelewa kuna story gani ilikuwepo behind hapo, lakini Roho Mungu anapotupeleka anatuambia kwamba aliwalazimisha waingie kwenye ile huduma wale mitume, ili wale mitume waende na kile chombo sambamba kama Musa alivyowekwa katika ile safina ndogo. Alitaka na wale mitume vile vile wakae katika ile safina kubwa ambayo huku iliitwa mashua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano Jipya tulikuwa tuna mto. Kwenye agano la kale tulikuwa tuna mto pale, lakini Jipya tunapoenda tunaona wanatembea kwenye bahari. Kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna maji na kwenye Agano Jipya kulikuwa kuna maji. Kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna susu, safina ndogo. Kwenye Agano Jipya kuna chombo kikubwa kinaitwa zaidi ya merikebu, kinaitwa mashua. Ninatamka mashua ikufuate, ikakuchukue sehemu yoyote ulipo, ikakuchukue sehemu yoyote ambayo umefungwa, ikakuchukue sehemu yoyote ambayo amekushikilia baraka yako, ambayo ameshikilia neema yako, ambayo ameshikilia familia yako, ambayo amekushikilia wewe. Sema nachukua hizo baraka zangu. Sema nachukua, nachukua hizo baraka zangu. Hebu tamka, nachukua, nachukua, nachukua hizo baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wanapita kulikuwa kuna ile Yesu ikabidi aanze kuwalazimisha. Aliwalazimisha ili waende kupanda kile chombo, si kwa kusudi la wao, ni kwa kusudi la Roho. Manake inavyoonekana wale mitume jinsi walivyokuwa, kwa sababu alishatoka kuwalisha mikate 5,000, wakasema kuna dili hapa, na wakajua kwamba huyu ni mfalme na anaweza katulisha siku zote. Yesu hakuwaza mikate, akawaambia tokeni hapo mlipo, akawalazimisha waende kupande chombo. Hivyo hivyo na kulazimisha na wewe kwenye ulimwengu wa kiroho, na lazimisha na hiyo familia, na kulazimisha na huko ulipo ukapande iko chombo cha kinabii, ukapande iko chombo cha kitume ili uvuke sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema ambayo ndani yake kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neema isiyoambatana na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na vile vile upande wa pili hakuna uchawi usioambatana na laana. Bwana asifiwe. Inabidi ujue kila neema ina baraka yake, na ili kuvuta neema lazima kuwe kuna baraka ambayo imeandaliwa ili kuweza kukuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja twende kwenye ngazi ya pili. Kwa nini Yesu aliamua kuwalazimisha? Je, ni kwa sababu aliona kwamba makutano anamtafuta? Hilo ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize. Kwa nini Yesu aliwalazimisha wale mitume? Inavyoelekea walikuwa hawataki ndani ya mioyo yao. Ilikuwa mioyo yao imekaa kukataa, na walikuwa hawaoni mantiki au maana ya wao kwenda kwenye kile chombo, na walikuwa kule wanapokwenda waliona kwamba sasa tunatokaje? Maana ilikuwa ni mida ya jioni, na tunaambiwa baada ya pale Yesu alienda kupanda mlimani takriban, akaenda kufanya maombi, na ilikuwa ni mida ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu fulani katika ulimwengu wa kiroho lazima ulazimishe, na kuna vitu fulani ambavyo Mungu alilazimisha kupitia kwa Farao, ili mradi tu aseme kwamba wale watoto wa kiume wakatupwe kwenye mto ili Musa aonekane aende kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wapi? Walikuwa, Biblia yangu inaniambia walikuwa Bethsaida, katika nchi ya Genezareth ambayo leo ni Galilaya, ambayo inaonekana ni mkoa tu ndani ya Yerusalemu, kwa sababu ukitoka Bethsaida lazima uvuke ng'ambo kuelekea katika nchi nyingine inaitwa, sehemu nyingine inaitwa Kapernao. Kapernao ni pamoja na hii tunayoisoma Bethsaida, zote ni vijiji ndani ya Yerusalemu. Kwa hiyo ilibidi wavuke pale waelekee ile sehemu nyingine, na wakati wanavuka kuna ziwa linaitwa Ziwa Galilaya ambalo lazima upite pale juu, na wakati unakopita katika yale maji, kwa sababu ni Ziwa na unaenda wakati wa jioni, bahari inawezekana isiwe iko shwari, na ilikuwa ni mida ya jioni, lakini Yesu alijua kwamba sasa hivi kuna mambo mengi usiku yanafanyika, na kuna vitu vingi usiku vinafanyika, na kuna upepo mkali, na kuna vitu vikali vinafanyika.